Uponyaji tumepewa bure. Kile ambacho kinatusumbua ni kukosa imani na pia ignorance ya neno la Bwana. Jina la Bwana lisifiwe. Katika kitabu ambacho tumesomewa katika Wakorintho wa pili 12, nataka tu kusoma aya ya 7. Inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Paul alipewa, yeye husema ni mwiba, aliwekewa mwiba kwa fresh, kwa mwili. Na unajua huu mwili ndio unasababisha si tukose kumtumikia Mungu vizuri. Ni huu mwili tu, kwa sababu hisia za mwili, majivuno, kujigamba, kujionyesha, unakosa kunyenyekea. Na hii ilionekana kwa Paul. Mnajua kazi ya Paul alikuwa kutesa kanisa, lakini alipokutana na Yesu alijibidiisha kufanya zaidi kwa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na alipopata zile nguvu ya Yesu, kwa sababu Yesu ameweka wazi, ukitaka kufanya kazi, kumtumikia Mungu, kufanya miujiza, haina mahali imewekwa kiwango. Ni wale watakaojipeana kwa Mungu, ni wale watakaojitoa. Kwa hivyo Paul alikuwa na nguvu, alikuwa akiombea handkerchief na akipeana wale wagonjwa wakiwekelewa wanapona. Biblia inasemaje? Kwa sababu hiyo Mungu alimpa mtumishi ama akamweka kama ni kitu kama mwiba ya kumfanya awe na uchungu ndani ya mwili wake. Kwa sababu gani? Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Bwana asifiwe. Mungu akiona umepita kiasi, anaachana na wewe, hana haja na wewe tena. Lakini kwa sababu alikuwa anampenda Paul, kwa sababu injili lazima ingefika kwa mataifa, kwa wafalme na kwa Waisraeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akamweka ule mwiba ili awe na kiasi, na ile kiasi uombe Mungu neema na rehema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamwekea hapo. Kwa hiyo Paul hangepita mahali Mungu hataki. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni chombo. Hata wewe unaweza kuwa chombo na ukose kupita kiasi, ukae katika fundisho la Bwana na ufanye miujiza. Bwana asifiwe. Na unajua wewe ni kuhani wa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na unafaa kuanza leo kuangalia kama wewe ni kuhani wako mwenyewe. Bwana asifiwe. Najua wakati mwingine tunakuwa na, in fact tunafanya kazi mpaka umekuwa exhausted, hata ufikiri wewe ni kuhani. Bwana asifiwe. Nasikia tu maumivu, unasema hebu nileteeni ile painkiller. Ni kuondoa kwa mawazo uchungu, lakini ule ugonjwa ungali unaendelea. Tukunywe Yesu, tuwe na imani ya kwamba unaweza kuponya wewe mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.